Kutoka vijana tulikuwa tunafunzwa na wazee kwamba hivi kazi kubwa ni kulima, mafanikio ndio utapatia kwenye sehemu ya kilimo na sehemu ya ufugaji.
Shughuli zangu mimi ni shughuli za kilimo na kufuga mifugo, maana niliwakuta wazazi wanaendelea hivyo na mimi nikaendelea swala kama hilo, na mpaka sasa ninalo hilo hilo tu.
Yaani siku hizi si ndio maana watu tumeshabanana bwana, tumezaana watu wengi,
Sisi kipindi cha nyuma kule hata miti ili tulikuwa hatuoteshi.
tunasumbua kwenda kuchunga pala sehemu mbali, sehemu wapi, machungio hamna, majani hamna. Sasa mtoto anahangaika kutoka asubuhi mpaka saa 12 anahangaika na jua. Tunachungia kwenye barabara kabisa, kwenye lami tu. Tunachunga ng'ombe kabisa, ng'ombe 20, maziwa ni lita 5 tu. Kumbe mradi umeshafanya vizuri kutuelewesha kwamba mambo ya kilimo na ufugaji, kuna kipindi itafikia ufugaji utakuwa ugumu, sababu machungio hamna. Nataka yaani mjiboreshe, mnunue hata ng'ombe zile za kisasa hizo.
Hao ng'ombe wameleta wa mradi wakadai kwamba utapata maziwa, labda utanunua mengine ya kula, mengine utauza. Ndio nikafurahia kwa pale, nikachukua mradi.
Tulipelekwa huko kwanza kujifunza mambo ya wafugaji wale wafuga ng'ombe za kisasa. Ndio mimi nikajifunza kwamba hivi kumbe kuna ng'ombe zingine za kuchungia tu pale nyumbani na maziwa tena mengi. Tunaambia yani kisiji ng'ombe moja lita 10.
Familia kwa kweli imefurahia, maana hao ng'ombe wa maziwa kweli watanisaidia makazi madogo kama wanafunzi shuleni, watakuwa wanauza, wananisaidia kununua hata uniform zao kule, hata kalamu pia na maviatu huko. Na mimi pia itasaidiwa familia kula maziwa, manake walikuwa hawajui maziwa, itajua familia kumbe maziwa yapo.
Mimi nimejisikia vizuri sana, nimejisikia vizuri mno. Kama nikifanisha kwamba hivi ng'ombe nikamue ng'ombe moja la kwenye lita 7 nitakuwa vizuri, nitapita sasa niwapunguze wale ng'ombe, ninunue zile ng'ombe za maziwa.